Kama unavyojua mwenzako usiku huu hapa anachamba, nasikia. Yaani bora umalizana naye hapa tu.
Nini? Nani malizana naye? Takuwa ni wa kwanza kwenye haya maisha ambayo atakuwa ni leo. Hiyo ndo akufanyaje? Achambe, atukane, afanye anachojisikia. Hakuna siku ya Mungu duniani, kila binadamu ana uhuru kufanya anachotaka. Achambe. Mimi sijui na yaani watu hawa hawakujui na Mama Gwajima, Mheshimiwa Mama Gwajima. Mimi nadili naye nini?
Mm-mm.
Maadili yake tu hayamtoshe. Ni mimi mwewe, ila maadili kanizidia dhambi. Sijagombana na Mungu mimi, yeye mwache apigane na maisha yake.
Hivi ukisema amegombana na Mungu unamaanisha nini?
Mji uliolaaniwa na Mungu unaojua mtu katokea yeye, wanaita Gomora, Sodoma, tangu kagombana na Mungu.
Mm. Mm. Mm-mm. Lakini Anko T ana maswaiba kina Posh Queen.
Kata dadangu, wewe dadangu, unamjua Fox yangu leo pale ndo watu ambao hawajagombana na Mungu, hela halali kuipata upya au wanaume, yaani wewe ndo mwanaume anatafuta hela yake kwa jasho lake.
Ndio.
Kuja tu na mtu anagombana na Mungu anakupanikisha.
Mm.
Tunamtegemea nani?
Anko T yuko na kina Poshi, yuko na kina Naihuda. Unawachukuliaje?
Kina nani hao jamani? Mbona siwatambui? Mnanitajia vitu vipya mjini hapa. Oh,
Kwa hiyo unamwambiaje Anko T?
Mungu ambariki, amkumbuke, asali akipata time, starehe zipo, uni upo, ila akumbuke tu kuna Mungu asali. Basi.
Kwamba ana dhambi sana,
Eh?
kwamba ana dhambi sana, atubu.
Confession ni kitu kibaya kwani? Sio unaona umewekwa mafadha makanisani, ukizidiwa na dhambi zako kamwambie baba basi. Hata mwamposa ukiongea naye tu Mungu anakuwa akakusikia.
Mm-hmm.
Confession sio kitu kibaya.
Mm-mm. Asante sana GIGY Money. Mashabiki zako
Kila mwanadamu ambaye ana dhambi, ndio maana Mungu aliweka makosa na anasamehe.
sawa sawa, mashabiki zako
Lakini sasa kuna kugombana na Mungu, ndugu yangu, usiongelee dhambi.
Sawa, wale mashabiki zako waliokuwa wanaimezea mate ile lip gloss pale chooni pale kwenye ile haja ndogo, unawaambiaje?
Ya njano vipi kama imemwagiwa oro?
Unawaambiaje waliokuwa wanaitamani ile lip gloss? Maana umeifungua ukaitupa, ukaanza kuimwaga, ukaidondosha.
Wakamuungishe kuzipo, mbona kibao hadi Wapemba wanapitishwa jioni. Wewe tu elfu tano wako.
Ziuze 5,000, zinauzwa 20,000.
Eh?
Zinauzwa 20,000 baby.
Ina Tanzania hii sheni 5,000 mwisho, vitu vingine mwachaje mzungu. Kwa mashabiki zangu mimi tunapaga msheni tu 5,000, tuna time wala nini, sio hela tu, hatuna hata shobo.
Asante GIGY Money, Mane Gigi Mapesa. Tariki.
Na wewe unalipwa na kuona unampostiaga mtu matangazo yake kwamba shika kulipa tena uje kunifanyia interview, mfanyie matangazo dadangu, ila naye ukipata muda usali, maana tunausimamizaga na ni wengi.
Sasa nikwambie, kwani mimi kukupigia umenilipa baby?
Nani?
Kwani mimi nilivyokupigia umenilipa?
Yeye Yesu ndo unampostiaga matangazo yake ya maneno follow.
Vijana wangu hao mambo yao,
Na mimi ni mnafiki, naangalia naona
vijana wangu hao mambo yao, vijana wangu mambo yao.
Ndugu yangu Mai, utaposti tu tangazo bure wewe. Lo. Mjini hapa. Fanya kazi yako.
Nisipowasapoti mimi dada yenu, nani atawasapoti jamani?
Mimi sijali. Yaani hivyo vitu tavinichanganya. Afanye chochote kinachompa furaha, as long as it's gonna be happy and that's it, baby boy.
Gigi
Enjoy.
Mapesa, Gigi GIGY Money, namba 1, namba 2, namba 3.
Afumai mambo kitu.
Niambie.
Ningekuwa rekodi ningekwambia sio ndio hivyo. Ni yule nilinunua kwa furaha ila nikakuta kuna sehemu vijana naongelea vibaya sana jana kwenye ufungi wake huo.
Anikwaza sana, ndio maana meneja yangu akamind.
Ah, ulinunua.
Akatuma message moja kutoka juu na
Na mimi nilitaka kushangaa, huyu GIGY mbona hii sio tabia yake? Na mimi nilitaka kushangaa, huyu sio GIGY huyu. GIGY ninayemjua mimi sio. Yani kabisa kabisa.
Hamna, ndio Gigi ana tabia kama kinyonga anytime 0 minute 200, lakini haikuwa kwa beki imetoka huko, tunaenda kununua nikaiflash. No, no, no.
Kwa hiyo uliinunua kwa mapenzi.
Siende kuongea tu.
Ulinunua kwa mapenzi ili umsapoti.
Yaani binadamu, yaani ningeogopa zamani sana. Mwacha fanye, yaani mayo ungenijua moyoni mwangu, sio unanijua basi
Na kuelewa kweli. Sasa ndio maana na wewe umeona tangazo pale. Yaani hayo ndo maisha ambayo mimi ninakujua na wewe nijue hivyo. Mimi sinaga neno na mtu yoyote. Lakini nilivyoona ile video nikasema huyu sio GIGY ninayemjua mimi. Kwa hiyo ulienda ukainunua kwa roho nzuri.
Sasa unaona pale nimetoka huko, nimefungua pochi au nimeletewa na nilikuwa na rekodi.
Kwa hiyo ulienda kuinunua kwa roho nzuri, ukaichukua, ukakaa nayo, lakini wakati uko kwenye mishe zako ukakutana na video na kuzungumzia vibaya.
Afu vibaya sana sasa, ndugu yangu, watu wanaheshimu kitu chako, wanaenda kusema kazi za wenzio. Sasa kwa nini nani kuheshimu? Kila mtu anadharau. Sasa kinasema itakuwa wa kwanza. Ndio hivyo tu, vitu vingine tunaviacha viwe kama trending, lakini si trending. Watu wajua haya ni maisha, kuna Mungu na mtandao na avisahau
Yeah.
avisahau.
Funguka.
Alafu walikuwa akina Kaoge vichaa, kina Bilali Mashauzi vichaa, yanaigiza. So mi sio mtoto jamani, basi udongo wangu mzuri, sio wa jana.
Funguka.
Mungu tu, kwa watu wote wakumbuke, na wanasema kuna Mungu. Walikuwepo watu, kuna mtu alikuwa kichaa kama Greg, lakini sasa hivi anamtumikia nani? Mungu. Wewe ukipata time kumbuka Mungu, ukimkumbuka Mungu unakuwa na busara na imani.
Funguka GIGY. Watu wameshangaa, wengine wasema huyu GIGY vipi, tunashindwa kumtetea, mambo gani haya?
Mashanga
Ha, kumbe ndio ilikuwa hivyo.
hamna. Mimi kwanza kuna mtu nilimwambia nitetee, yaani kabisa hivi kabisa binadamu, yaani hao watu wote nao watakuwa wanake kabisa, mimi nikae chini tena.
Amna, mimi nilikuwa nasoma comments.
Mimi wananilaumu watu wangu wa karibu, sitaka tatizo na mtu, hata tugombane ugomvi gani, na kutazama tu, as long as kuchuki, unajichukia mwenyewe na maisha yako, you hate your life, you think mimi na maisha yako. Sasa kwa nini mtu akuchukie?
We.
Itakuwa iwe mwenye hata mwenye ujuzi. Kwa nini watu wanataka kugombana na mimi ili nionekane mimi mkorofi? Hapana, wanajua wanachopata, they get what they want.
Kwa hiyo ukakuta
Mungu amenipa hiyo nyota, amenipa hiyo nafasi, mimi namshukuru Mungu. Ndio maana namwambia naye akipata muda aongee na Mungu. Kwa hiyo nafasi nilionayo mimi, hakuna mtu ambaye hajawahi kugombana na mimi akiwa anataka kufanikiwa huku trend. So najua na hii mbona hiyo mbona ya kawaida. Sasa nifanye interview na leo wananiongelea kabisa watu wawili, unaona nimeongea chochote? Ulisikia chochote yani mimi kutoka kwangu kama mrejesho?
Kwa hiyo maneno ya Uncle T.
Nafikiri hivyo vitu haviniumizaji. Kama hiyo kitu imemuumiza kaongea live, anatetea biashara yake, ni mambo ya kawaida. Ila sasa mimi ni mteja ambaye ni kitu changu kile, ile ni yangu jamani, mnataka sasa mnipangie na vitu vyangu.
GIGY, asante sana. Sasa nimekuelewa.
Jali bana, miarusho mtu anayekueusha mwacha kueusha, kwa sababu hata yani haina hata ajabu ajabu.
Nimekuelewa. Pole GIGY.
Mai
Nimekuelewa GIGY. Basi na mimi kama wewe ulivyotoa 20,000 yako, na mimi nimefanya kumtumia kijana. Nikasema msapoti udogo, hem posti tangazo lake, hem msapoti udogo. Nishafanya mambo yangu jioni. Nakuja kuona GIGY kama saa 8 hivi. Nakuja kuona GIGY. Nikasema hey, nini kinaendelea?
Hasa hapo baada ya nishukuru pia, sababu ni moja ya promotion, hana hela kunilipa mimi, na anasema leo amezidi nini, amezidi hela, amezidi maarufu, lakini mimi ni bahati tu, labda ukabahatika labda.
Kweli. Jamani, kwa namna hiyo GIGY, GIGY,
Watu wengi walikuwa hata hawajui linafananaje hilo
GIGY, kwa namna hiyo unatoa onyo kwamba, kwa namna hiyo GIGY unatoa onyo kwamba ukileta bidhaa yako punguza mdomo, punguza chuki.
ndio mwambie promo ni promo.
Watu wanaweza wakakuchukia zaidi ya wewe unavyowachukia.
Mimi
Wao kina Uncle T hao wapunguze mdomo.
mai wewe kuna mtu mwongelea mwaka jana amenitukana almost Mpaka naenda Libya mimi. Huyo mtu nimemwongelea, yeye na rafiki yake walichukua ile video akaenda kumuonyesha mwanaume na date naye. Yule mimi kipindi kile matatizo yamenikuta kipindi cha chuma, which is kila mtu kwenye dunia kuna mtu kwenye mapenzi.
Mm.
Sasa na unajiuliza kwa kipi hasa cha kutaka kiniharibikiwe? Kwa sababu mimi sio mfanya biashara, hata ukinitukana nini, mimi sio mfanya biashara. Mimi am a life liver, I'm living with my life, naishi kwenye reality. Kwa kuna vitu vingi sana sana, vingine unavijua mae, jizime tu data.
Ha. Kumbe kayataka mwenyewe.
Hadi wewe polisi, nikisema mimi nishirikishe sasa hivi TAKUKURU, serikali, mimi namsubiria kwa lile wajichanganye. Wallahi nimemchoka pia mae.
Ha.
Hatutumii tu mdomo, kuna muda unatumia busara, imani, na kuna sheria, kuna Mungu pia. Kwa mimi nikimchoka mtu ndo anaona atasikia sauti yangu kwa jicho jingine, sio kupigana kelele.
Ha. Ha.
Sasa na mtoto ambaye si riziki, na unajua usa huyu si riziki, na namfahamu si riziki, mtu ambaye ni maisha yake. Aliponiona mara ya kwanza alikuwa anatetemeka kama mokoli, unajua mokoli. So nafikiri it's normal thing, watu wanabadilika.
Eh.
Kwa tu adili na maisha yake na ajitahidi sana sana sana
Kufocus na biashara yake.
kumrudia Mungu kama mambo ya jana.
Eh, amrudie Mungu.
Baby, mimi kesi yake hiyo ya kulipa polisi ili nikamatwa kwa wadanganya, nimemchukulia cheni, ishakuwa disiaga. Kwa hiyo mimi kwa kipindi hiki nitakayoshirikisha ambayo naweza ikanisaidia ni TAKUKURU.
Eh.
Ni nani?
Mm.
Ni TAKUKURU tu.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia asijichanganye sana. Na wanasemaje, ngoja jamani, uchaguzi tutiki Oktoba, alafu tukaongee watu wanaofanya mambo zao, kwa sababu kila mtu ana maadili yake.
Kumbe kayataka mwenyewe. Basi mi yenyewe nimeangalia ishu ya kwa DJ Mtasha, anachamba anaongea, yaani bado kukutaja jina tu, basi kayataka mwenyewe.
Naye
Jamani, tumwache.
kwenye ishu gani?
Mi nilikuwa naangalia kwa DJ Mtasha, anachamba na nini, anatamba.
Kwa hivyo na mwanaume unaweza ukasema anachamba, huyo ni mtu ambaye maisha yake haya.